Mwenyewe changamoto za upatikanaji wa maji katika maeneo mengi nchini, na hali hiyo nilikuta katika mkoa wa Pwani, lakini pia hapa Chalinze. Na nakumbuka baada ya kampeni lilikuja tena kwa tukio jingine, na hiyo ndio siku ambayo nilimuona mwanangu Ridhiwani akifoka moto mdomoni unatoka, akimfokea Cyprian Luhemeja na kumwambia kwamba usipoleta maji hapa na kushtaki kwa wananchi. Lakini leo nimeshuhudia spirit ya maridhiano, kila mmoja kamwomba radhi mwenziwe kwa matamshi makali, lakini maji yamepatikana Chalinze. Namna hiyo. Kwa hiyo leo tunapofurahia kupatikanaji kwa maji Chalinze, safari ilikuwa ndefu na ilikuwa ngumu, lakini leo imewezekana. Kwa kutambua changamoto hii kubwa, serikali imeupa umuhimu wa pekee kabisa mkoa wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliozindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia 90% na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 9,300,000 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia 76%. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni 85%. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini nina hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi 85%. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu 100% kupata huduma ya maji. Wakati nafanya ukaguzi wa mradi leo, nimepata maelezo ya kazi zilizofanyika katika mfumo mzima tangu maji yanakochotwa kule mtoni, yanakosafirishwa na kusafishwa hadi kuwafikia wananchi. Nimeweza pia kukagua kituo kimoja kati ya viwili vya mradi huu na kuona kazi iliyofanyika. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Hongereni sana waziri na timu yako kwa kazi iliyofanyika kwa weledi. Hongera kubwa sana kwa DAWASA kwa kazi mlioifanya. Hapa naomba nisisitize jambo moja, tunataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja DAWASA kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi. Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha DAWASA mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500 ili kazi ya usambazaji maji kwa wananchi iende kwa haraka. Nawaomba mweke mfumo mzuri wa usambazaji ili afikie wananchi wote wanaohitaji maji. Nimefurahi kusikia kwamba kazi ya kuwapelekea wananchi maji imeanza kwa kasi. Sasa ongezeni kasi, ongezeni bidii, kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuipata huduma hii ya msingi. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, DAWASA haina fedha ya kufanya.